Wakati nausikiliza huu wimbo, actually msikilizaji, huu ni wimbo mpya wa Dully Sykes na Alikiba.
Mm. Ndio.
Dully Sykes ndo amemshirikisha Alikiba au Alikiba amemshirikisha Dully Sykes?
Dully Sykes kamshirikisha Alikiba.
Aha, Dully Sykes kamshirikisha Alikiba, wimbo unaitwa Zari.
Zali.
Basi jana nilimwona mdogo wangu mmoja yuko online, mwanaume, nikamsalimia, "Hi, unaendeleaje?"
Mm. Mhm.
Nikamwambia, "I love you." Unajua niambiaje?
Mm.
Oh my God, yani moyo wangu ni kama I want to cry. Nimwambia, "You are very special." Of course he's very special, very smart.
Mm.
Yuko kwenye tasnia hii ya habari, very smart.
Mm. Mm. Mm.
Hata namna anatangaza na kufanya kazi zake, yani unavutiwa, alafu ana akili. Umkute anachambua magazeti utampenda.
Mm.
Alafu ni ile penya penya, umkute sijui anachangia kwenye mjadala, anahoji, yani unapenda, yani he is very smart.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikamwambia, "I love you very much and I still appreciate you. What you're doing is the best. We kaza tu, yani iko siku, one day, yes wanasema utatoboa."
Mm. Mm.
Akanambia, "You know what, ni kama haya maneno nilikuwa nayahitaji kusikia kwa wakati huu and I am so emotional, I'm crying."
Mm.
Kwanza niambie hivi, "I'm crying." Kwa wakati ana type, nikamwambia, "Why crying?" Aambia, "I'm too emotional. Haya maneno nilikuwa nataka niyasikie kwa wakati huu. Alafu ni kama vile Mungu kakuleta uniambie ili unitie moyo, unigange moyo."
Mm. Mm.
Nikamwambia, "Naupenda moyo wako. Unajua sisi wanawake wengi ndo tupogo emotional."
Mm.
Sasa nilisema mwanzo kwamba kwenye hili tunaweza tusifanane wote.
Ndio.
Huwezi amini, mi napenda mwanaume ambaye yuko emotional.
Wakulialia.
Yani napenda.
Akulilie lilie.
Unajua mara nyingi ambao wako emotional, mara nyingi huwa they are so romantic, very romantic.
Mm.
I'm telling you, hao ndo wale wanaodekeza, hao ndo wale ambao wanakujali, kwa sababu yeye mwenyewe anapenda kufanyiwa hivyo.
Ah.
Hii ni kanuni ya dunia kwamba unacho wewe usichopenda kumfanyia mtu, basi na wewe usimfanyie mwingine.
Mm. Kwa hiyo napenda mlie pamoja.
Na mara nyingi utakachokipanda ndicho utakachokivuna.
Mm.
Yani hizo ni kanuni zipo kwenye hii dunia. Kwa hiyo nikanamwambia, "I love your heart." Kwa sababu mimi napenda mwanaume ambaye anakuwa yuko emotional. Nimuone kidogo analia. Oh, ananipigia magoti.
Ah, ah.
Naona raha.
Hey!
Kwa sababu sio kitu cha kawaida sana kukutana nacho kwenye hii dunia, mwanaume akuhug.
Kwamba mlielie pamoja.
Unajua mara nyingi wanaume wa design wanakuwa very romantic.
Eh.
Nakwambia ndo hawa kidogo anakufanyia surprise kwenye birthday yako ataikumbuka. Unajua sisi kuna vitu vidogo vidogo tunapenda mwanaume wetu akumbuke.
Eh. Eh.
Yaani akumbuke birthday yangu, aniambie hivi, "Baby come, kuna surprise yako huku.
Mm. Ndio vitu vipendavyo.
Njoo." Ndo vitu yani mimi napenda nikute pale watu wamejaa kama kwenye movie vile.
Vitu moyo unataka. Hey!
Aniambie, "Oh, open your eyes."
Eh, eh.
Nifungue hivi nione watu wamejaa wananipigia makofi.
Ah, ah.
Unajua kwa nini nimeongea hivyo?
Wow. Uzungu uzungu.
Huyu yani napenda mimi. Yani mwanaume akiwa gumegume nateseka. Mwanaume anajua kabisa uzuri wako afu akwambii. Yani mimi nasikiaga vibaya. Natamani aniambie uzuri wangu, nini amenipendea. Yani aje aelezea tu, awe ananiambia ambia ni kwa kweli I love you.
Ama anajieleza eleza. Yaani azungumzie zungumzie hayo mapenzi.
Yani kila saa asiniambie tu Rita umependeza, asishie hapo. Ame, nimependa hereni yako.
Eh.
Nimependa yani kucha zako hivyo vitu.
Eh.
Na nimeongea hivyo kutokana na huu wimbo kwamba najali.
Mm.
Kuna mstari hapa amesema mimi najali shauri zako. Wewe wakati unanidengulia mimi kuna watu wananitaka, sitaki nikwambie ni kina nani, lakini kuna watu wananitaka mimi najali. Kwa hiyo ndio ikanikumbusha kile nilichokuwa namwambia mdogo wangu, kwa sababu anajali na nakuhakikishia girlfriend wake akimpata akapata mwanaume na kwambia ataenjoy.
Mm. Mm. Ata enjoy.
Sasa ndo Dully Sykes hapo kanikumbusha, nikasema mwe acha tu ni share leo.